Akshari, wakati mimi na wewe tunamtafuta yule mtoto, tulikubaliana kwamba kuna shida na raha. Hivi mimi nilikosa pesa, ulitakaje niende nikaibe?
Sio kuiba tu. Umesikia? Hata huku pia unako unaweza ukatumia.
We Akshari,
Unasemaje?
ina maana unapozungumza hivyo unajifanya kwamba mimi unanimudu, si ndio? Sasa hapo ndo mimi ninajutia kuzaa na wewe. Ayele ningezaa na mbwa tu.
Ungezaa na mbwa? Sasa nisikilize baba, sio mbwa tu. Hata aliyekuzaa unaweza ukazaa naye.
We.
Unasemaje?
Akshari,
Unasemaje? Kivyo vyote niko vizuri. Unavyokuja nitavyokupokea. Kama unaziweza anzisha.
hivi maneno unayoyazungumza unajua unazungumza na nani? Unajua unapozungumza maneno hayo inaonyesha wazi kabisa kwamba mimi unanimudu, si ndio?
Kivyo vyote vile niko vizuri baba, kama unaweza sogea. Upo?
We
Sikuogopi kwa chochote, siogopi dudu wala mende. Niko vizuri, njoo. Kama yeye mwanao umejitimia chini mpaka juu, njoo.
Akshari, unachokitafuta wewe ni kwamba utoke tena hapa uende kwa mwenyekiti wa kitongoji ukaanze kusema oh, amekuja pale Njano, amekuja kunifanyia fujo, sijui hivi na hivi, alafu baadaye waje wanione mimi mtu mbaya.
Kwa mwenyekiti?
Akshari, nitakuvuruga.
Nizamu ya uoga ni mtu mjinga. Eti kwa mwenyekiti, nikupe kwa mwenyekiti kwa kipi wewe? Una nini? Na kumudu kivyo vyote. Mwenyekiti mchumba kama wewe. Na unaweza kuondoka. Sasa nisikilize. Ulizoea kuchezea hao hao. Huu moto mwingine baba utakuwa kia na mwanangu utamudu.
Mbona anajiamini sana huyu? Sasa huyu atakuwa amejifunza jambo kwa hili timbwili ambalo nimemletea. Kivyovyote, ngoja nitamuonyesha mimi ndio Njano na mimi ndo nimetokana na maharage ya njano. Sasa basi nitamuonyesha anataka ligi na mimi.
Kaburi, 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 kaburi.
Sasa shehe wangu, mimi nadhani baada ya kutembea muda mrefu hatimaye tumeshafika sasa. Na kaburi lenyewe ni hili hapo unaliona hapa chini. Ndio la marehemu babu yetu. Sasa mimi nadhani hapa kazi ni kwako shehe.
Sawa ndugu yangu, mimi nadhani hapo jukumu lililobaki ni la kwangu mimi. Kwa hiyo acha nianze kisomo, almuradi mpaka kwenye saa 10 jioni huko niwe nimemaliza na tuweze kurejea nyumbani.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitakuwa hapo kwenye Ghost Rider tuliyoipaki. Kama unavyojua, tumetoka nayo huko na tumeipaki kule, mazingira sio rafiki sana. Ila kama utanihitaji basi utakuja pale nyuma.
Hilo halina shida ndugu yangu, ila kuna kitu kimoja nimejifunza leo kwamba ukiachana na mbali kuwa mbinguni, huko kaburini pia ni mbali jamani. Tumetembea.
Ah, shehe wangu bwana, si unajua. Sema bwana, ni jambo la kushukuru bwana kwa kuwa tumefika salama. Mimi nadhani majukumu mengine yaendelee bwana shehe.
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tuenda moja kichwani.
Basi nikuache.
Odi. Odi.
Karibu, wenyewe tupo huku.
Vipi kaka Chuga leo nyumbani kwetu?
Aisee, hapa mimi nimemfuata Bwana Shado. Bwana Shado alikuja nyumbani, aliniambia ana shida na mimi nikamsaidia. Aliniambia ana shida na kiasi cha pesa, kwa na mimi nikamsaidia kwa kutokana yule ni ndugu yangu. Lakini mpaka hivi sasa nyumbani kwangu simuoni kabisa, na hata hapa kitani simuoni, yani kapotea kabisa kila nikimtafuta. Na alafu unavyojua mimi bwana, kwenye masuala ya pesa sitaki utani kabisa. Kwa hiyo hapa mimi namhitaji Bwana Shado.
Shado hayupo. Ameenda kumshughulikia mama. Maana mama yetu anaumwa sana.
Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffir ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar.
Kijana, kwa nini unapiga makelele ikiwa wafu wamepumzika?
Ndugu yangu, mimi sipigi kelele, nasoma maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu ndugu wa marehemu huyu ndio amenituma kuja kufanya kazi hii kwa ajili ya kumsomea kisomo. Na wewe ni nani ambaye huyajui hata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Leo nikupe kisa kidogo.
Bi mkubwa anaumwa. Anaumwa nini tena?
Hata sijui. Maana tumehangaika hospitali huko. Sasa hivi ndo amempeleka kwa waganga.
Unajua Bwana Shado hapo ndo anapofeli. Mimi nilikuwa na mtaalamu wangu ambaye namwaminia kabisa yani. Yaani kama angekuwa amenishirikisha na imani bi mkubwa tungempeleka huko na kila kitu kingekuwa sawa kabisa.
Haya sawa. Wakili yuko, kama ikishindikana nitawaelekeza waje kwako.
Sawa, hilo hakuna shida. Acha mimi niende.
Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Ila mamdogo, unapoelekea familia kina Manjano atakuja kuniona mimi mbaya. Maana haiwezekani watoto tumezaa wote afu ni nihukumike peke yangu. Na ndio maana tangu mwanzo nilisema mimi niende kwenye serikali ya kijiji ili kanisaidie. Ila nani? Huyo Manjano? Wewe si ndio uliosema sana talea, oh sijui mambo kibao. Leo kiko wapi? Hata kama mama mdogo, ila yeye ni baba, inabidi ahukumike kama baba. Sio mimi tu nipate shida kuzaa, hata kulea pia. Sawa, mimi nimekuelewa. Na leo nitakuja mapema tu. Na yeye umwambie kabisa afike unipe jibu ambalo linaloeleweka. Likishindikana, akili zangu, mawazo yangu ndio nitakayoyafuata. Sio vinginevyo. Na asije mtu akanilaumu. Sio kama nakufokea, ila siku zote ukweli unauma. Haya, nimekuelewa. Unanichanganya mimi sasa hivi. Yaani tu mtoto anazaa afu wewe, yaani subiri kwanza kwenye kikao niende tukajua. Yaani vitu mengine. Sasa kwani sisi ukojua hata polini? Pia na shida tu. Changanya sasa hivi.
Shehe wangu, nashukuru sana kwa kunitibia. Kwa kweli katika tatizo ambalo lilikuwa likinisonga katika mwili wangu, nimehangaika sehemu nyingi sana. Nimepita sehemu nyingi sana, wamejaribu kunitibia lakini wameshindwa. Lakini ilivyofika kwako tu, umenisomea kisomo mara moja tu na nikapata nafuu.
Nashukuru sana. Sina cha kukulipa, lakini Mungu atakuongezea. Asante.
Samahani mzee wangu. Mimi hapo bado sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Samahani shehe wangu. Mimi nadhani umsamee babangu pamoja na mimi, kwa maana bado hali yake haijakaa sawa. Baba, huyu sio Shehe Chagama ambaye niliyokuambia amekusomea, maana hata mimi mwenyewe simfahamu. Kwani Shehe Chagama ameenda wapi?
Abe.
Mimi ninajiona ni mtu ambaye nina bahati sana, kwa sababu ninafahamu kabisa katika kijiji chetu kuna wanaume wengi wenye pesa zao na wenye maisha mazuri. Sasa wewe kuchagua kuwa na mimi, ninajiona kwamba ni mtu ambaye sijui nisemeje. Actually, nakupenda mpaka kuna wakati najiuliza kwamba siku moja ukija kuniacha sijui itakuwaje.
Kwa nini useme nikija kukuacha? Na isiwe siku yake ikawa penzi limejaa siku.
Actually, unajua Manjano, mimi sina sura, sina pesa, sina nyumba, ninapolala hapa eleweki. Sasa lazima niwe na wasiwasi.
Manjano, naomba nikwambie kitu. Mapenzi sio sura, sio pesa, wala sio mbavu niliyojua. Na pia kitu kingine, aliyoimba mapenzi sio wala kukosea. Kwa pesa kwangu sio tatizo.
Actually,
Elewa hivyo.
Eh?
Elewa hivyo.
Actually, usije ukawa unanipamba kwa maneno mazuri alafu kesho yangu nikaambulia yale yale mateso ya kila siku. Yaani ukanipaka mchupa kwa mgongo wa futa.
Sheikh Chagama ametoka, ila niliongea naye ameniambia kuwa niwe nakuja hapa niwe nawasomea wagonjwa wake. Hivyo basi kama mmekuja kwa ajili ya dua, mimi nadhani pia naweza, maana Qur'ani ni ile ile, dua ni ile ile.
Sasa atakaporudi tutakuja kumwangalia. Nahitaji kuonana naye uso kwa uso.
Basi sawa, mimi nimeelewa, hamna shida.
Basi tunashukuru sana.
Karibuni.
Sisi tunaondoka.
Karibuni sana.
Manjano bwana, sio hivyo. Wanasema wananipaka mafuta kwa kutumia mgongo wa chupa.
Oh. Unajua hii misemo ina wenyewe mpenzi wangu, na ama kweli kwa sasa najiona nipo sehemu sahihi kabisa. Actually, love you. Wow. Sasa mpenzi wangu,
Ninakuacha. Tunaondoka nyumbani. Ila jioni usije kukosa kuja nyumbani.
Hmm? Nyumbani? Hapo mimi ndo napendaga hiyo fursa kama hiyo. Unajua hapo kama hujui kwamba umemwacha mshambuliaji na goli lipo la wazi. Ni mwendo madaradana tu. Au sio? Ndio hivyo.
Mwah.
Asante.
Ah, asante. Poa. Toto. Sijui kanipendea nini. Ila mwendo wa kubandika kubandua. Na huyu atajifunza jambo kupitia mimi. Hebu nimwache. Laiti kama wanaume tungekuwa majasiri wa kuwaua wanawake wote duniani, nina imani hiyo ingekuwa ni njia yetu ya kuelekea peponi, kwa sababu tungekuwa tumewaua mashetani wote. Huyu mwanamke ama kweli ni shetani. Changanya ubongo sana.
We binti, we binti, we binti, we binti, we binti, binti, we binti. Sasa we binti kapatwa na nini? Acha nimsaidie.
She. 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 She.
Kisa kidogo ndo jina langu, visomo na dua ndo kazi yangu. Sitaki chochote kwa waja wako, nikiamini utanilipa we Mola wangu. Imeniponza huruma yangu, siamini mboni za macho yangu. Nachokiona machoni mwangu, yani mauzauza so saizi yangu. Ngoja niwape kisa, siku yangu sijui, nilipata kazi ya kusomea. Kaburi, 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 kaburi.